Tena mtazamaji, hii ni Dira ya Wiki na tusonge mbele. Baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu hapa jijini Nairobi wamefanya maandamano ya amani hadi katika ofisi za Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM, wakiwataka wasimamizi wa ofisi hiyo kujiuzulu ili kutoa nafasi kuandaliwa kwa uchaguzi mpya. Waumini hao wanasema kwamba maafisa hao wameshikilia ofisi hizo kwa zaidi ya miaka 3 kama ilivyoainishwa katika sheria zao za uchaguzi. Uchaguzi uliopita wa kitaifa ulifanyika mwaka 2017. Waumini hao wameshutumu uongozi wa sasa chini ya mwenyekiti wao kwa kuwa kikwazo kikuu kwa mabadiliko ya uongozi, wakimtaka aondoke madarakani mara moja.
Sisi ni Waislamu wa Nairobi. Sisi hatumtaki Ronaldo. Ronaldo anaiba vitu vyetu akiuza na akiuza vitu vya umma. Na sisi hatumtaki, tunataka election. Na ubaguzi. Anabagua na ni haramu, ameuza mali ya Waislamu yote. Na sisi hatumtaki. Tunataka election na ametuweka maskini.
Hii ofisi ya SUPKEM ina marginalize watu. Kwanza watu wa mashinani hatujui maana ya SUPKEM. Hakuna local problem na hakuna local solution. Tunataka election, wachague viongozi wale watasimamaka wakisema wanatetea Waislamu na wanatetea tumbo zao.
Hii SUPKEM kitu imejaa hapa ndani ni ufisadi na ubaguzi wa rangi ndio iko hapa ndani. Kwa hivyo we want a new election. We want new election. Election ifanywe upya. Takbir!
Naam, katika taarifa ya tanzia mtazamaji.